Mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2020 huko katika kata ya Kayanga, tarafa ya Bugene, wilayani Karagwe, mkoani Kagera, kuna tukio ambalo lilikuwa limeweza kutokea, na uzuri zaidi askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wakiongozwa na Corporal Dennis Minja waliweza kufanya uokozi wa mtoto ambaye alikuwa ameweza kutumbukia katika shimo la choo kama ambavyo video hii ama klipu hii fupi inavyoonekana. Kufuatia taarifa hiyo, tumeweza kumtafuta ama kufanya juhudi za kumtafuta askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji Corporal Dennis Minja ambaye amekuwa na juhudi za kufanya uokozi, na tumeweza kuzungumza naye na ameweza kutujuza zaidi kwa taarifa hii.
Ile tukio la jana, nasema kwa tukio la jana tulilolifanya la maokozi ni wilaya ya Karagwe katika mamlaka ya mji mdogo wa Kayanga. Tukio hilo ni mtoto alimfuata mama alikuwa anaenda kuoga, mtoto inaonekana kama amemfuata kwa nyuma pasipo mzazi kumuona. Kwa mzazi aliingia bafuni akaendelea na shughuli zingine za kuoga, lakini mtoto yeye mlango wa choo ulikuwa wazi. Kwa mtoto yeye aliingia chooni. Unajua watoto wadogo huwa wanajaribisha, anachokiona anakifanya naye anajaribisha. Inaonekana mtoto alijaribisha naye kujisaidia kwenye kile choo, kwa kuwa miguu yake haina nguvu, basi ndio ikatokea kama ametumbukia. Basi walitokea Wasamaria wema hapo, walifika kituo cha polisi na mimi nilikuwa maeneo hayo, tuko ofisi zetu na kituo cha polisi cha Karagwe huko jirani. Basi baada taarifa hiyo tuliungana na wenzangu askari kwenda kufanya shughuli ya uokozi.
Pengine tufahamu ilikuwaje mara baada ya wewe kuweza kuzipata taarifa hizo, kipi ambacho tunaweza kusema kwamba kiliweza kuwasili pengine kwenye kichwa chako na masikioni mwako kwa ujumla?
Kwa kuwa sio tukio la kwanza kulifanya na pia ni kazi yetu tumeisomea, tulichukua hatua na kufika eneo hilo, tukakuta wananchi wameshavunja kuta, kwa hiyo kulikuwa kuna eneo ambalo linatosha kuingia. Basi tulifanya shughuli ya maokozi tushirikiana na wananchi na askari tuliokuwa maeneo hayo.
Kwa tukio hili ambalo umelifanya jana la uokozi kwa mtoto, hili ni tukio lako la ngapi kuweza kulifanya?
Kwa mazoezi, kwa matukio ni mengi, tunafanya maokozi mengi, maana kuna ajali za barabarani pia ni kazi yetu.
Ndio.
Kuna watu kupanda kwenye minara wanataka kujitupa, ni kazi yetu kuwaokoa. Kuna watu wamepata ajali na magari wamenaswa, ni kazi yetu kwenda kuwa rescue. Kwa hiyo kwa mwaka huu, sema kwa mwaka huu ni tukio langu la pili la kufanya maokozi. La kwanza ni lile nilifanya tarehe 20 mwezi Mei mwaka huu kule Ngara.
Ndio, umezungumzia kuhusiana na tukio la mwezi Mei ambalo limeonekana watu wengi kuweza kufahamu zaidi. Wakati mwingine changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika kuhakikisha kwamba unatekeleza majukumu katika matukio haya?
Unajua changamoto hazikosi. Changamoto zipo tu ndogo ndogo ambazo za kawaida.
Unaweza ukatuambia wakati mwingine labda mbinu ambazo huenda umekuwa ukizitumia na inawezekana watu wengine wamekosa hizi mbinu ambazo huenda wewe unazitumia kuweza kufanya uokozi wa namna hii?
Hamna, ni ujasiri na kujali maisha ya mtu mwingine kuliko ya kwako. Maana ndio maana sisi ni jeshi la zimamoto na uokoaji, na maana unayatoa maisha yako kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine. Na moyo.
Kwa maana hiyo unatanguliza moyo kwanza na kabla ya kazi, licha kwamba ni kazi yako, lakini moyo pia ndio kitu ambacho cha muhimu.
Moyo kwanza, moyo unatangulia kwanza.
Okay, ushauri wako kwa wananchi hususan katika tukio ambalo umeweza kulifanya jana, kwa wazazi pia kuwa makini, pengine unaweza ukawashauri nini hasa?
Ushauri, tunashauri wazazi wanaopanga au wamiliki wa majengo wanaowapangisha wananchi wawasii, na sisi jeshi la zimamoto tunawasii kufunga milango ya vyoo, kufunika mashimo, kufunika visima vilivyoko wazi ili kuzuia kusitokee tena tatizo kama hili. Pia tunawasihi wananchi kutakiwa kuchukua tahadhari za awali pia dhidi ya kujikinga na majanga ya moto, maana zote ni kazi zetu. Kwa hiyo hata kama tumefanya kazi zoezi la maokozi, pia kuchukue tahadhari za kinga dhidi ya majanga ya moto. Pia tuna namba yetu ya jeshi la zimamoto kwa nchi nzima, unaweza ukapiga 114, ila hii namba utaipiga kwa eneo husika ulioko. Ukiwa Karagwe utaipiga Karagwe, ukiwa Ngara utaipiga Ngara, ukiwa Bukoba utaipiga Bukoba, ukiwa Muleba utaipiga Muleba. Hii 114 inatumika kwa eneo husika. Kwa tunawasihi wananchi watumie namba yetu hiyo kutupigia. Na sisi tuko kazini muda wote masaa 24. Tutafanya zoezi ambalo litakuwa limejitokeza kwa muda huo. Pia napenda kuwashukuru wananchi tulioshirikiana nao jana katika zoezi lile. Kwanza tunamshukuru mwananchi ambaye alikuwa jukumu la kukimbia kuja kutoa taarifa, na wananchi wote ambao walitusaidia kushika kamba ile na kufanya maokozi hayo. Pia tunawasihi wawe na moyo huo huo. So inatokea tukio, mwananchi anakaa pembeni anakuangalia.
Koplo, unajiona wapi mara baada ya miaka miwili mitatu? Kwa sababu watu wameanza kutabiria kuona mbali, na ukiangalia baada ya kufanya ile tukio mwezi Mei ukaweza kupandishwa cheo, unajiona wapi labda baada ya miaka miwili mitatu?
Hayo ni mapenzi ya Mungu. Unajua kila kitu anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema ya mbele wakati bado sijafika. Mungu ndo anajua riziki ya mtu iko wapi, na Mungu ndio anayetuwezesha kufanya haya au ndio anayeniwezesha kufanya haya. Kwa mimi peke yangu siwezi.
Una maoni gani kwa askari huyu? Basi komenti hapo ama weka maoni yako nasi tutaweza kuyatazama kwa uzuri zaidi, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare Uhondo TV. Share.